Ni nyumbani mwa familia ya Isaac Michubu Njilu, eneo la Igembe Kusini, Meru. Familia hii ni kati ya familia 10 zilizopoteza jamaa zao katika shambulizi wiki mbili zimepita. Huzuni ikiwa imetanda katika boma, kaburi la mwenzake mzee Michubu Njilu likiwa ukumbusho tosha wa yaliyojiri.
Nilipoenda katika ile mboma yetu, ile nilikuta tu ni ndama kidogo sana ndio ilikuwa imeachwa hapo. Alafu nilipoangalia nikaona mzee amepigwa risasi, ameanguka chini hapo, alafu mbwa yake naye iko hapo.
Mifugo 440 waliibiwa katika shambulizi hilo, ikibainika kuwa mzozo huo ni zaidi ya mzozo wa wizi wa mifugo, suala tata likiwa ni mipaka kati ya kaunti ya Meru na Isiolo. Mpango wa LAPSSET ulioko kwenye ruwaza ya mwaka 2030 ukisemekana kuwa chanzo kikuu cha mzozo huo.
Kile kinaonekana hapa Kaumbi, hata kama wametuibia ng'ombe, hao watu kuna jambo wamefisha ndani. Sehemu ile yetu ya chini inaonekana kiserikali tulikuwa tunatumia ile njangwa ni yetu. Sasa wao kuna lab set ile inatoka ya barabara kutoka Mombasa ile inatengeneza saa hizi. Sasa wanasema ile itafaidisha Wameru. Sasa wanasema kwamba ile sehemu sio Wameru, ni lazima wapiganie mpaka na hakuna hata kulima huko.
Kwa upande mwingine, wakazi wa kaunti ya Isiolo wanadai kuna njama ya kuwapokonya ardhi yao kwa kuelekeza ramani ya mradi huo wa LAPSSET kupitia Meru na wala sio Isiolo.
Najua Isiolo ni yetu, na leo umetokea wengine wanasema Isiolo ni yao, lakini Isiolo sio yao. Wao wanadai Isiolo kwa sababu ya LAPSSET, na Isiolo itakuja kuwa resource city. Hiyo resource city ndio hafai sisi, hiyo mambo ya LAPSSET haifai sisi, ndio wanafaa Meru, ndio wanaona wanajongea jongea sehemu ya Isiolo.
Lakini ile kitu hawezi kubalika ni mpaka ya Meru kupita Isiolo ibaki katikati kama mpira ikae hapa, alafu Martin Isiolo, Garbatula ni Isiolo, lakini mpaka mto ya Wasonyiro yote ni Meru katikati hii, mpaka kupitia Goto kula mawe kina. How can this be? Hii haiwezekani. Na walikuwa wapi? Tuko mwaka 51 kutoka uhuru, walikuwa wapi? Where were they? Kama ni Meru, si wangekuja kuingia tu, sio kwa sababu sasa.
Kaunti ya Isiolo inatarajiwa kunufaika pakubwa kutokana na mradi wa LAPSSET, ikiwemo ujenzi wa barabara, reli, mabomba ya mafuta pamoja na uwanja wa ndege ambao bado unaendelea. Ili kutatua mzozo wa mipaka, mpango umewekwa kupima mipaka inayozozaniwa. Kibarua sasa kikiwa kwa idara ya usalama ambayo inalaumu wanasiasa kwa kuchochea mzozo huo. Kamishna wa kaunti ya Isiolo George Natembeya akilalama kuhusu uhaba wa maafisa wa polisi wa kutosha kudhibiti rabsha.
So napata we are operating at half strength. Yeah? Kama AP wanatakana kuwa 200, wako 100. Kama polisi wanatakana kuwa 250, wako karibu 90 something. That's the biggest problem. But physical facilities, magari na kila kitu, tuko sawa kabisa. Hatuna process ama naweza kwamba waziri atuongeze nini, tuongee mafuta, mapana hapana. Na vile tumesema hata hiyo operation, mimi nataka kuanza na wale officers ambao niko nao.
Wakazi kutoka kaunti zote mbili wanataka suluhu ya haraka kwa mzozo huo, wakihofia maafa zaidi. Esther Kahumbi, Nipashe Wikendi.